Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama.
Well, zimekuwa dakika 45 ambazo Yanga wametawala mchezo kama ulivyosema, wamemiliki sana asilimia kubwa sana ya mchezo, wamekuwa vizuri sana kwenye eneo lao la kujilinda na wamekuwa imara. Kitu pekee ambacho kimekosekana ni utengenezaji wa nafasi kwenye kikosi cha Yanga, na kwa sababu ya system ambayo wameingia nayo Al Merreikh, wanafahamu Yanga ni wazuri sana kwenye kutumia half space, na ndio maana kwenye back line yao kuna watu watano muda wote pale ambapo wanapokuwa wana defend kwenye low block, kwa maana asilimia kubwa ya wachezaji wanapokuwa chini, lakini wameliminya eneo la katikati kwa sababu wanafahamu Yanga kiasilia Maxi Nzengeli pamoja na Aziz Ki wanapenda zaidi kucheza ndani kwenda kuhakikisha eneo la katikati linakuwa na idadi kubwa sana ya watu. Kwa hiyo dakika 45 zimekuwa nzuri, lakini El Merreikh defensively wameuliza maswali magumu sana kwenye safu ya ushambuliaji ya Yanga. Yanga wamemiliki mchezo, lakini nafasi pekee ambayo imetengenezwa ya hatari ni moja tu ambayo alipata Kennedy Musonda, na bahati nzuri mlinda mlango alifanya save eneo lile, lakini the rest unaona Yanga wamemiliki mchezo, lakini hukuona ile spidi na namna ambavyo wanavyotaka kuifungua safu ya ulinzi ya Atasol ya Al Merreikh imekuwa ngumu kwa upande wa Yanga, lakini so far bado ni faida kwa Yanga kwa sababu wana ushindi wa magoli 2-0. Kwao sio pressure, muhimu ni kufuzu. Kwa hiyo bado faida inabaki kuwa kwa Yanga kwenye hizi dakika 45.
Mohamed Simbauranga, kwa upande wako?
Kitu ambacho nafikiri hata mchezo wa kwanza alikuwa ni vile vile kwa El Merreikh ni utulivu wao katika safu ya ulinzi, na hasa wakiongozwa na golikipa ambaye kuna muda timu ikiwa katika pressure amekuwa na uwezo wa kuwazungumza mabeki wake na kuwatuliza. Hapa namzungumzia kipa Mohamed Mustafa ambaye ukiangalia toka mechi ya kwanza, licha ya kuruhusu magoli mawili, lakini kwa kiasi kikubwa alifanya kazi kubwa katika ule mchezo wa kwanza, na ndio kitu ambacho amefanya hata leo hii katika mchezo huu wa pili. Kama si umakini wake na ubora wake, basi Yanga pengine angeongoza goli moja. Kuna nafasi moja alipata ya dhahabu ambayo alipata Kennedy Musonda na kipa aliweza kuokoa. Ilikuwa ni nafasi ambayo ni hatari kabisa katika mchezo huu hadi kipindi cha kwanza imetengenezwa. Lakini kwa asilimia kubwa the way wanavyocheza El Merreikh inawapa wakati mgumu Yanga. Manake wengi wanakabia katika mstari wa chini kama alivyosema Rashid Seif, akina Mustafa Mohamed, akina Hamza Zakaria, akina Mohamed Mahamudu, hata wale viungo wake wakati akina Ahmed Yusuf na Brian huwa wanakuja chini kwa ajili ya kuja kusaidia kulinda. Kwa hiyo wajikuta wako wengi katika mstari wa chini na wakipata mpira kwa Yanga, ndio maana kuna muda Khalid Aucho anatumia mipira mirefu kupiga pembeni aidha kwa Moloko. Lengo hasa ni kuleta ule uwiano ama umbali baina ya beki wa pembeni na beki wa kati. Manake akipiga mpira mirefu kwa Moses, amini kwa Jesus Moloko katika eneo la pembeni ama kwa Max, manake lengo lake ni kwamba mabeki wa kati wa pembeni watanue na kuacha nafasi katika eneo katikati ya uwanja, mtego ambao kocha wa El Merreikh Osama Nabi ameungamua, na ndio maana hata akipiga mpira mirefu amekuwa wasogei sana kuweza kutanua defense ili kuweka gap baina ya beki wa kati na beki wa pembeni. Kwa hiyo inawapa wakati mgumu, na pengine kwa mwalimu anaweza kaja na option ya pili ya kuingiza wachezaji ambao wana uwezo wa kuwin ama kufungua ile pattern ama kodi ya timu pinzani ambayo timu ya El Merreikh katika eneo hilo. Katika benchi ana watu design kama hiyo. Tuliona mechi ya kwanza kazi kubwa ya Pacome kuweza kuifungua defense ile pattern ya timu pinzani, anaweza kufanya vile. Uwepo kina Skudu katika eneo la benchi ni kazi ambayo anaweza kuweza kufikia nafasi. Kwa inawezekana kwa mwalimu anaweza kaja na option hiyo pia, lakini mpaka sasa hivi kipindi cha kwanza nafasi imekuwa ngumu. Ndio maana ukiangalia katika ile table ama niseme katika eneo la tathmini, unaweza kuona mashambulizi yamekuwa machache. Yanga kwa ujumla kafanya mashambulizi moja, ukija kwa El Merreikh naye kafanya mashambulizi mawili ambayo ni off target. Nafasi hazitengenezwi katika eneo la mwisho za hatari, kitu ambacho ilikuwa tofauti na mchezo wa kwanza. Katika hafu ya kwanza nafasi nyingi zilitengenezwa. Leo hii imekuwa ni ngumu. Nafikiri kwa kocha Osama Nabi wa El Merreikh aliweza kuisoma timu ya Yanga, ndio maana akaja na mpango mgumu ambao wanafanya Yanga wa struggle. Wanamiliki mpira kwa asilimia kubwa, lakini wakifika eneo la mwisho la Al Merreikh wanakosa plan B ya kuweza kuifungua pattern ya Al Merreikh.
Hivi sawa, mechi ya kwanza ilikuwaje? Yanga walipata magoli kwenye kipindi
Cha pili yote
Cha pili.
yote mawili eh?
mawili, yes.
Huenda likatokea hili leo eh?
Inawezekana kwa sababu kwenye ukifuatilia kwenye historia hii michezo,
Ina,
Mm.
mechi zote ambazo Yanga amecheza msimu huu zote, asilimia kubwa ya magoli zaidi ya 70% yameyafunga kipindi cha pili.
Mm.
Rudi kwenye mchezo uliopita dhidi ya Namungo alifunga magoli kipindi cha pili. Michezo miwili ya ligi magoli 4 yale aliyafunga kipindi cha pili, michezo yote miwili, hayo jumla ni magoli 9. Kwa hiyo rudi katika mchezo dhidi ya hao Al Merreikh magoli 2 kipindi cha pili, 11. Kwa hiyo asilimia kubwa ya magoli ambayo wamekuwa wakiyafunga Yanga wameyafunga kipindi cha pili, na ndicho ambapo utofauti unakuja kuuona. Kwa hiyo bado kuna dakika 45 ambazo Al Merreikh wanapaswa kufanya zaidi na kuendeleza hichi ambacho wamekifanya kama wanaweza kuwazuia Yanga, lakini kwenye historia kipindi cha pili kinawabeba zaidi Yanga kwa bora kwenye michezo yao mingi ambayo wamecheza.
Mm. Sawa.
Pengine labda kipindi cha pili nimeona Jesus Moloko kama hayuko sana mchezoni hii leo.
Naam. Mhm. Mhm.
Licha ya kadi ya njano aliyoipata, amekuwa sio mzuri kwenye kutengeneza nafasi hii leo, haingii vizuri kwenye kulifata boksi. Nadhani kama mwalimu akifanya mabadiliko angemuondoa Jesus Moloko akamuingiza Pacome, lakini Stephane Aziz Ki akashuka upande ambao anacheza Moloko, afu Pacome akaingia kama namba 10. Nadhani anaweza kwenda kusaidia namna kuifungua beki line ya timu pinzani wakaweza kupata magoli, lakini kama akimpa nafasi hata Mwamnyeto pia akaangalia beki ya kupungua, lakini hata Zawadi Mauya inabidi aingie kwa sababu ya kwenda kulinda, kwa sababu kipindi hiki ni cha hatari kipindi kijacho.
Katikati pale. Mm. Sawa. Mm. Bila shaka nikukaribishe katika kliniki ya macho ya Sikaf Eye Care. Hii ni kwa ajili ya vipimo vya afya ya macho na matibabu, na kukumbusha tu hapa kwamba hawa jamaa wanapima magonjwa yote ya macho ikiwemo mtoto wa jicho, presha ya macho, kupungua uwezo wa kuona, macho na kichwa kuuma, lakini pia vile vile mwanga kuumiza macho yako na macho kuwasha na kadhalika. Sasa hawa wanatoa pia huduma ya miwani za kisasa kabisa na za kimitindo ile ya fashion ile, miwani ya fashion ile, miwani za kupunguza mwanga mkali, kuongeza uwezo pia wa kuona, miwani ya maumivu ya kichwa na kadhalika, wao wanatoa. Lakini ukifika katika ofisi yao wanakupatia ushauri bure kabisa wa afya ya macho yako na wala hulipii kiasi chochote cha pesa. Wao wanapatikana Kariakoo gerezani, mtaa wa Kamata, na wanapakana ama wanatazamana na kituo cha treni cha Kamata. Unaweza ukawapigia simu ama ukawatumia ujumbe kwenye WhatsApp na unaandika nambari hii ambayo nakutajia hapa sasa hivi, iandike vizuri. Hii nambari ni 0676 50 63 23, 0676 50 63 23. Hiyo ndo nambari ya kuwapigia simu. Sasa turejee tena uwanjani kwa mwenzetu Gharibu Mzinga.